Umewadia muda wa kuungana nasi katika matangazo yetu ya mchana. Karibu msikilizaji, tujumuike sote hadi mwisho, nikiwa na matumaini kwamba ubuheri wa afya. Ninayekualika kwa niaba ya wote ninaitwa Grace Kabogo.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Bruce Amani. Kwanza muktasari wake. Rais Zelensky asema Ukraine kamwe haitousalimisha uhuru wake kwa Urusi. Ujerumani na Kanada za saini mwafaka wa usafirishwaji wa gesi ya hidrojeni. Na Angola yapiga kura katika uchaguzi wa rais na bunge. Habari kamili. Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amewaambia wa Ukraine katika hotuba ya kuadhimisha miaka 31 ya uhuru kuwa nchi yao ilizaliwa upya wakati Urusi ilipoivamia na kuwa haitasalimisha uhuru wake kwa ubabe wa Moscow. Zelensky amesema vita vitamalizika tu sio wakati mapigano yatasitishwa, bali wakati Ukraine itakapoibuka mshindi.
Ми будемо битись за неї до кінця. Ми тримаємось 6 місяців.
Tutapigania nchi yetu hadi mwisho.
Нам важко, але ми стиснули кулаки і вигризаємо свою долю.
Tumeishikilia kwa ujasiri kwa miezi 6. Ni vigumu, lakini tumekunja ngumi zetu na tunapigania hatima yetu.
Кожен новий день – це нова причина не здаватись.
Kila siku mpya ni sababu ya kutokata tamaa.
Бо пройшовши стільки всього, ми не маємо права не дійти до кінця.
Baada ya safari ndefu ya namna hii, hatuna haki ya kutoendelea hadi mwisho.
Що для нас кінець війни?
Ni nini mwisho wa vita hivi kwetu?
Раніше ми говорили мир.
Tulikuwa tunasema amani, sasa tunasema ushindi.
Зараз кажемо перемога.
Hatutatafuta mwafaka na magaidi.
Ми не будемо шукати з терористами порозуміння.
Rais huyo mwenye umri wa miaka 44 amesisitiza msimamo mgumu wa Ukraine ambao unapinga aina yoyote ya makubaliano ambayo yatairuhusu Moscow kudhibiti maeneo iliyoyakamata tangu kuanza kwa vita hivyo miezi 6 iliyopita, yakiwemo ya kusini na mashariki mwa nchi hiyo. Berlin. Ujerumani na Canada zimesaini makubaliano ya ushirikiano wa uzalishaji na usafirishaji wa gesi ya hidrojeni katika siku ya pili ya ziara ya kwanza ya kansela wa Ujerumani Olaf Scholz nchini Canada. Waziri wa uchumi wa Ujerumani Robert Habeck na waziri wa nishati wa Canada Jonathan Wilkinson wamesaini makubaliano hayo katika hafla iliyofanyika jana katika mji wa Stephenville na kuhudhuriwa na Scholz na waziri mkuu wa Canada Justin Trudeau. Katika makubaliano hayo, nchi hizo mbili zinalenga kushirikiana kwa karibu kwenye masuala yote muhimu ili kuanzisha uchumi wa hidrojeni na kutengeneza mtandao wa bahari Atlantic wa usafirishaji wa hidrojeni kabla ya mwaka 2030, huku uwasilishwaji wa kwanza wa bidhaa hiyo ukilenga mwaka wa 2025. Luanda. Raia wa Angola wanapiga kura leo katika kinyang'anyiro kigumu kinachotoa nafasi kubwa kwa muungano wa upinzani kupata ushindi. Taifa hilo lenye utajiri mkubwa wa mafuta limekuwa chini ya utawala wa chama cha MPLA kwa karibu miongo 5. Chama hicho tawala kinapigiwa upatu, ijapokuwa pengo ni dogo mno kati yake na chama cha upinzani cha UNITA ambacho huenda kikabadilisha mahusiano kati ya taifa hilo na mataifa makubwa ulimwenguni, lakini kikitarajiwa kupunguza ushirikiano na Urusi. Tangu kupata uhuru kutoka kwa Ureno mwaka 1975, Angola imekuwa ikitawaliwa na chama cha MPLA kinachoongozwa na Rais Joao Lourenco aliyechukua madaraka mwaka 2017. Kufuatia mchuano huo kuwa mkali, upinzani umewataka wafuasi wao kubaki karibu na vituo baada ya kupiga kura ili kupunguza uwezekano wa hata baada ya mkasa wa Fukushima wa mwaka 2011 kusababisha kufungwa kwa vinu vingi vya nyuklia kuhusiana na hofu ya usalama. Kishida amesema uvamizi wa Urusi nchini Ukraine umeyabadilisha sana mazingira ya nishati ulimwenguni na kwa hiyo Japan inapaswa kutafakari uwezekano wa kutokea mgogoro. Amesema Japan inapaswa kufikiria kujenga vinu vya kisasa vya nyuklia, wakati pia serikali ikijadili kuvifufua vinu zaidi vya nyuklia na kurefusha muda wa utendaji kazi wa vinu vingine kama usalama utahakikishwa. Beirut. Jeshi la Marekani limesema mapema leo kuwa limefanya mashambulizi ya kutokea angani mashariki mwa Syria ambayo yalenga maeneo yanayotumiwa na wanamgambo wanaoungwa mkono na jeshi la ulinzi wa mapinduzi la Iran. Hakujatolewa kauli yoyote kutoka kwa vyombo vya serikali ya Syria kuhusu mashambulizi yaliyolenga eneo la Deir ez-Zor. Iran pia haijatoa tamko lolote kuhusiana na shambulizi hilo. Shirika linalofuatilia vita hivyo la Syrian Observatory for Human Rights na lile la Deir ez-Zor 24 Yamesema mashambulizi hayo ya kutokea angani yameilenga kambi ya Ayash inayosimamiwa na kundi la Fatemiyoun linalojumuisha wapiganaji wa madhehebu ya Shia kutoka Afghanistan. Kamandi kuu ya jeshi la Marekani imesema mashambulizi hayo yaliyalenga kwa usahihi maeneo yaliyokusudiwa ili kupunguza hatari ya kutokea vifo na majeruhi. Mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Nam, mchana wa leo, kati ya ripoti tutakazokuletea ni pamoja na Ukraine leo inaadhimisha miaka 31 ya uhuru wake huku ikitimiza miezi 6 tangu ilipovamiwa na Urusi. Je, wachambuzi wanasemaje?
Mpaka sasa Urusi bado haijaweza kulifikia lengo lake. Nchi za magharibi zinasema lengo la Putin ni kuifuta Ukraini kabisa.
Shughuli ya sensa ya watu na makazi nchini Tanzania leo imeingia siku yake ya pili, na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeanza kuchukua hatua za kupambana na mlipuko mpya wa ugonjwa wa Ebola baada ya mtu mmoja kufariki. Kumbuka unaweza kutupata mubashara kabisa kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika tu DW Kiswahili. Hali kadhalika unaweza ukatuandikia ujumbe wako mfupi kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii za Instagram pamoja na Facebook. Ukraini inaadhimisha hivi leo miaka 31 tangu ijitangazie uhuru kutoka uliokuwa muungano wa Sovieti, huku ikitimiza miezi 6 kamili tangu kuvamiwa na jirani na mshirika wake wa zamani Urusi. Rais Volodymyr Zelensky ametumia hotuba yake ya siku ya uhuru akiahidi kuwa wataichukua tena rasi ya Crimea na akiwaambia raia kuwa nchi yao imezaliwa upya, huku muungano wa kijeshi wa NATO ukilipongeza jeshi la Ukraine kwa kujitolea kuilinda mipaka ya nchi yao. Mohamed Khelef na mengi zaidi.
Kwenye hotuba iliyobeba hisia kali na kurushwa usiku wa kuamkia leo, Zelensky ameahidi kwamba Ukraine inapambana hadi tone lake la mwisho la damu, kwani haoni tena mwisho wowote wa vita hivyo hadi pale nchi yake itakaposhinda. Amekiita kipindi cha miezi 6 iliyopita tangu uvamizi wa Urusi ulipoanza kwamba ni kipindi cha mabadiliko makubwa ndani na nje ya nchi yake yaliyosaidia taifa lake kujipambanua na kuwatambua wengine.
За ці 6 місяців ми змінили історію.
Katika miezi 6 hii tumeibadili historia, tumeubadili ulimwengu na tumebadilika wenyewe. Sasa tunajua kwa yakini ni nani ndugu na rafiki yetu wa kweli na nani siye, hata jamaa wa dharura. Nani ambaye hakupoteza jina na heshima yake na nani aliwaogopea magaidi ili kujinusuru mwenyewe. Nani asiyetuhitaji na wapi mlango uko wazi kwa ajili yetu. Tumeelewa nani ni nani.
Zelensky amesema uvamizi wa Urusi dhidi yao ulioanza tarehe 24 Februari mwaka huu umeifanya Ukraini kuwa taifa lililozaliwa upya na kwamba sasa kamwe haitaacha tena kupigania uhuru wake dhidi ya utawala wa Moscow. Akiwa amevalia fulana na suruali yake ya kijeshi, rais huyo aliapa kwamba nchi yake itatoa tena mamlaka yake kwa rasi ya Crimea na mkoa mzima wa Donbas kwa njia yoyote itakayokuwa, na kwamba hilo halitohitaji tena ushauri ama ruhusa ya nchi nyingine yoyote.
Донбас – це Україна.
Donbas ni Ukraine na tutairejesha kwa njia yoyote iwayo. Crimea ni Ukraine na tutairejesha kwa njia yoyote iwayo. Ikiwa hutaki wanajeshi wenu wafe, basi ziwacheni ardhi zetu. Hamutaki mama zenu walie, basi ziwacheni ardhi zetu. Haya ndiyo masharti ya wazi na mepesi.
Hata hivyo, hotuba ya Zelensky imekuja wakati mamlaka katika miji mikubwa muhimu ya nchi hiyo, Kiev, Kharkiv na Mykolaiv, zikipiga marufuku mikusanyiko yote ya kusherehekea siku ya uhuru kwa kuhofia mashambulizi ya Urusi. Kwa upande wake, katibu mkuu wa muungano wa kijeshi wa NATO Jens Stoltenberg amelipongeza jeshi la Ukraine kwa kile alichosema ni kujitoa kwao kupambana kwa ajili ya uhuru wa taifa lao. Kupitia ujumbe kwa njia ya video uliosambazwa usiku wa kuamkia leo, mkuu huyo wa muungano wa kijeshi unaounga mkono Ukraine amesema, na hapa namnukuu, NATO itaendelea kuwasaidieni kadiri inavyohitajika, kwani Urusi haiwezi kuachwa ishinde vita hivi. Ukraine lazima ishinde na itashinda. Mwisho wa kumnukuu. Kwa upande mwingine, waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu amesema kasi ndogo ya kampeni yao ya kijeshi nchini Ukraine ni ya makusudi hivi sasa na inatokana na haja yao ya kupunguza idadi ya vifo vya raia.
Naam, kama ulivyosikia kwenye taarifa hiyo ya Mohamed Khelef, vita vya Ukraine leo vimeingia katika mwezi wa sita tangu vita vilipoanza baada ya nchi hiyo kuvamiwa na Urusi mnamo mwezi Februari. Mwenzangu Zainab Aziz amezungumza na Abdu Mtulia, mchambuzi wa masuala ya kisiasa aliyeko mjini Bonn, Ujerumani, na kwanza amemuuliza mtazamo wake kuhusu hali ilivyo sasa ikilinganishwa na siku za mwanzo vilipoanza vita hivyo.
Kwa kweli sote tunategemea taarifa za maripota walioko huko kwenye uwanja wa mapambano au karibu na uwanja wa mapambano, na pia tunategemea uchambuzi wa wataalamu, na kulingana na wanayoyasema mpaka sasa Urusi bado haijaweza kulifikia lengo lake. Sasa nchi za magharibi zinasema lengo la Putin ni kuifuta Ukraine kabisa, ingawa Putin mwenyewe anasema shabaha anayolenga ni kuwakomboa wale watu wenye asili ya Kirusi walioko nchini Ukraine kule sehemu ya mashariki. Vita bado vinaendelea na havijaonyesha mwelekeo thabiti, lakini jambo la kusikitisha ni kwamba pande zote mbili, Warusi na wa Ukraini, wengi wanapoteza maisha.
Unaonaje Abdu Mtulia, pana uwezekano wa Ukraine kushinda vita hivyo kutokana na msaada wa Marekani na nchi nyingine za Magharibi?
Ikiwa nchi hizo za magharibi, Marekani na nchi nyingine za magharibi na Umoja wa Ulaya zitaendelea kusimama kidete, nionavyo mimi angalau itawezekana kufikia hatua ya kusimamisha mapigano na kufanya mazungumzo. Na hii ni tathmini ya watu wengi, wataalamu wengi wanaojua mambo ya kijeshi. Tukumbuke nchi za magharibi zimeiwekea Urusi vikwazo vya kiuchumi, na bila shaka nchi za magharibi zilitegemea kusambaratika haraka kwa uchumi wa Urusi na hivyo kuinyima Urusi nguvu za kuendelea na vita, lakini mpaka sasa haijawa hivyo. Ndiyo maeneo fulani ya uchumi wa Urusi yameathirika, lakini bado ina nguvu ya kuendeleza vita kwa sababu Urusi imepata masoko mengine na inaendelea kuuza nishati kwa nchi kama China, India. Ndio kusema vita vinaweza kuchukua muda mrefu, na kinachowezekana, wanavyosema wataalamu wanaojua mambo ya vita, kinachowezekana kwa pande zote mbili, kwa Ukraini na nchi za magharibi, ni kufikia hatua ya kusimamisha mapigano na kufanya mazungumzo.
Ukiangalia sura ya dunia nzima kwa jumla, Abdu Mtulia, vita hivyo vinaweza kuwa vimesababisha athari gani hadi kufikia sasa?
Vita hivi vimeathiri dunia nzima kiuchumi na pia kisiasa. Umetokea mgawanyiko kati ya nchi ambazo
Hata
Wetu John Kanyunyu anayo maelezo zaidi kutoka Beni.
Ni zaidi ya wiki moja baada ya mgonjwa wa homa ya Ebola kufariki dunia kwenye hospitali kuu ya Beni, ndiyo serikali ya Kongo kupitia waziri wake wa afya imetangaza mlipuko huo ambao ni wa 15 katika nchi hii. Akizungumza na wanahabari mjini Beni, mkuu wa wilaya ya afya ya Beni Daktari Michele Tosalisana alisema kuwa hadi sasa ni kisa kimoja tu kilichoripotiwa mjini Beni katika kata ya Butanuka. Hapa anaelezea kile wataalamu wa afya wanachokifanya ili kuhakikisha kwamba Ebola inatokomezwa haraka katika mji huu.
Kumekuwa kesi moja na ni mtu aliyefariki kwa hospitali generale ya Beni. Mpaka hapo ni tu kituo kia afya kimoja ambao kinakumbwa na hiyo ugonjwa ni Utanuka, na tumeweza kuidadisha wale ambao walikuwa karibu karibu na mgonjwa, na kwa leo hatujapata tena habari kama kunakuwa mgonjwa mpya, lakini wanganga na warele communautaire wanajitahidi kabisa kuweza kutumika kusudi hiyo ugonjwa iende mbali tena na population.
Mlipuko huu ni wa pili kutokea katika mji wa Beni baada ya ule mkali wa mwaka 2018 ambao uliwaua watu wengi kutokana na vurugu zilizofuatia kutangazwa kwa homa ya Ebola. Na ili kuepukana na mikasa ya mwaka wa 2018, meya wa Beni Kanali Narcisse Muteba Kashale amewaomba wakazi wa mji huo kuwarahisishia kazi maafisa wa afya, na hiyo kwa manufaa ya watu wote. Huyu hapa meya wa Beni.
Ndio pale naomba kwa watu wote wasaidie wa medecin, wafanyakazi wote wa sante benye watafika kwa makao yetu, wafasilite tache batumike mzuri zaidi, na mkapata ile makaa yenye kwa suspect bio sana, na alerte babebe ile makaa Rapidement juu tushikwe tushangamize bamingi zaidi, tujiunge mkono kwa mkono juu ya kutafuta namna yote ya kumaliza hii magonjwa.
Na kwa mjibu wa ripoti kutoka wilaya ya afya ya Beni, ni watu 179 waliokuwa karibu na marehemu ambao wameorodheshwa na wataalamu wa afya na wanaofuatiliwa ipasavyo ili kuhakikisha kwamba maambukizi yanazuiliwa kuenea kadri inavyowezekana. Uwepo wa chanjo dhidi ya Ebola pamoja na madawa kwa ajili ya kutibu ugonjwa huo katika maeneo haya vimewapelekea watu wengi hapa kutokuwa na hofu kama walivyokuwa nayo wakati wa mlipuko wa mwaka 2018. John Kanyunyu, DW, Beni.